Niangalie mimi. Kwa hiyo unasema kwamba nani, Selemani ni mtu mwenye nidhamu sana au ni mtu mwenye anapenda sana,
Ni kijana mwenye nidhamu kwa sababu yeye upande wa mazoezi, maanake ndio maana anasema nidhamu ni upande wa mazoezi. Yeye mazoezi yote ya boxing anaenda na muda wake. Utaposema mwalimu hiki na hiki anafuata, utaposema okay ni muda wa kula, yeye yupo muda ule unaotakiwa. Muda wa kulala, yeye amelala muda wa kulala. Mazoezi muda wote ule program inavyokwenda naye anaenda vile vile. Ndio wasemaji katika vijana ambao wa Tanzania ambao wana sifa kubwa, na sasa hivi inategemea ataendelea na kuendelea zaidi, ni kijana huyu. Ni kwenda wamfuate, wafuate yale mambo yake ambayo akifanya mazoezi anafuata zile program za mwalimu na kanuni zote zilizopo anazifuata. Kwa hiyo mi nasema ni kijana safi.
sio mbishi, kwamba kocha wewe bwana leo bwana na mvivu na usingizi.
Hapana, yeye ni mtu ambaye hata kama anapokuwa anachoka atakuonyesha dalili kuwa amechoka, lakini kama mwalimu you follow the program ili uweze kufanya vizuri. Ni vile program inapokuwa nzuri, tukisema dakika 10 ni dakika 10, dakika 20 dakika 20, sio kama unavyosema wewe mbishi, haiwezekani. Kwa sababu kusema akikimbia tulese dakika 1 sema basi, haiwezekani. Anafuata mpaka mwisho, mpaka unaona bwana, okay, imefika, tunaenda hivi, anafuata. Sasa sijui mimi kama mwalimu nimeridhika naye na Watanzania wote wamsupport kwa hilo.
Kwa unafikiri maisha yake ya baadaye yatakuwaje baada ya mashindano haya itakuwaje? Nini anafikiri baada ya Olympic?
Mimi kwa maisha yake kweli, upande wangu kama nilivyosema, mimi nakuwa ni mdadisi sana. Mimi ni mdadisi, ila kinachomwomba sana ye mwenyewe atulie, asiwe na haraka ya mambo. Ya nawe atulie, ajipange vizuri, aende kwa hasa kwa maisha kama inavyotakiwa, sio akakimbilia kwa vijana wenzake, utakuta wenzake watafuata vitu kama, kwa sababu unajua sisi vijana wanaangalia ameenda Olimpiki, basi wanataka waje wachukue kitu kwake, instead of kusema vitu vidogo vidogo, hela nini, wanataka kumfilisi.
Kama nini kwa mfano? Unataka wamtoe nje ndio.
Kwa sasa vile atapokuwa na akili ambayo hatafuata, that's the problem. Mimi kila siku nampa dadisi kwa bwana, sasa hivi jipange mwenyewe, you are coming from a poor family, so this chance haipatikani tena. Mimi nimekosa hii 84. It was terrible, yani nilikuwa nashangaa naona, sasa naona for the last time niko hapa, what a luck. Naona mimi bwana, kile nitachopata hapa, naomba Mungu anisaidie nifanye kama mimi ili kiniendeleze na mimi. Na yeye ndio namwombea pia vile vile kwamba kile atachopata hapa basi akakifanyie katika kazi njema, ili maisha yake. Mimi nimefika mpaka kwa mama yake, baba yake, nyumba yake, nyumba ya baba yake anapokaa bado inahitaji apewe msaada mkubwa.
Kwa hiyo unamlea, unafikiri ana maisha bado katika ngumi? Yani haijaisha yani, sio kwamba ni mwisho wa safari.
Anayo, hapana, hapana. Yeye kinachotakiwa saa hizi, kwa sababu kuna hii amateur professional ya AIBA, kama itakuwepo basi aitumie vizuri, ataendelea.
Ndio.
Tuna watu kama wako pembeni huko, basi wamsaidie kijana ili apate maisha mazuri. Kwa sababu ndio hivyo, mwanzo mgumu, lakini hakika Mungu atamsaidia.
Asante.
Haya.
Asante bana.